Karibu.
Asante sana Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, MP wale wamekuja leo sababu ya masomo, our MCA wale wako hapa na watu wa Maragwa, hamujambo? Hamujambo tena. Leo tumekuja hapa sababu ya masomo, na utaongea sana sababu mmeelezewa hapa, hakuna kitu ingine wakati huu isipokuwa masomo, na mtu kama hana masomo siku hizi you can't go anywhere. Kwa hivyo wakati tulisikia tunakuja kusaidia masomo hapa, tukaona sisi wote lazima tukuje tusaidiane na nyinyi tupeleke masomo yetu mbele. Sisi mnaona hapa, kama hatungekuwa tumesoma hatungekuwa pale tumepewa kazi huko. Kwa hivyo ndio sababu yetu kuja hapa. Your Excellency, tunakushukuru sana. Naona mzee mmoja ako hapa alinituma kwako wakati kulikuwa na shida huko ya nyumba kubomolewa, na ndiye amesimamia hawa watu, na huyo mzee ndiye alinishikilia wakati niliingia Nairobi. Anaitwa Wadafu, anakaa huko Nairobi. Ndio ule mzee, Your Excellency, alinituma kwako na wamefurahi sana watu wa biashara, uliwasaidia na alisema lazima akuje huko. Na aliniambia usiku hiyo huyo wakati uliongea alilala mzuri sana. Your Excellency, unaangalia watu wa kwetu. Your Excellency, tulikuwa na shida ingine pale mbeleni. Huyu mzee akaniambia Nairobi itaisha. Nikamwambia nimeambiwa na Deputy President ukae uachane na kazi yako, atashuka hiyo kazi. Na kazi yake akaangalia kuna manyumba mingi sana huko Gikomba huko, akafurahi sana. Your Excellency, tunashukuru sana, unatuangalia sana wakati tuko na shida, na for sure hatutasahau vile unatuangalia. Your Excellency, mimi niliingia Nairobi about 40 years ago. Tulianza kazi huko chini. Nataka kuambia watu 85% ya Kenyans tunafanya kazi in formal sector, sababu najua nchi yetu haina industry mingi ama serikali haina nguvu sana ya kuandika watu wetu, watu wengi. Na informal sector ni hii kazi dogo dogo, unaweka kazi ya mtumba, unawaza kazi kidogo huko, sababu najua nchi yetu iko namna hiyo. Mimi nilianza kazi yangu 40 years ago ikiwa kazi kidogo ya jua kali, na hiyo kazi ukiamini kufanya kazi ya hiyo jua kali utaona utaenda mbele. Tulikuwa watu wengi, Your Excellency, na wakati tulikuwa tunafanya kazi, wengine wanaenda kwa pombe, wengine wanaenda wapi, mimi nikafuga mshipi. Saa hii niko hapa. Nataka kuambia watu wetu, lazima sisi wote tujiulize, tunasoma na wewe, tunafanya shule na, tunatoka shule na wewe, tunamaliza shule na wewe, tunamaliza, tunatoka university, lakini yule anafungua kazi kidogo pale, mimi nakaa pale, yule anafungua within 5 years, unaona mtu huyo anaendelea mbele. Kwa hivyo tunataka kuambia watu wetu, nchi yetu tunafaa kufanya kazi yoyote, kazi yoyote, mtu akipata kazi yoyote afanye hiyo kazi. Saa hii tunaongea hapa, mimi nimeandika zaidi ya watu 100, na mimi nilikuwa nikifanya kazi ya 5,000, na ule mzee ako pale anajua hiyo maneno. Ni kufanya kazi na bidii, unafanya pole pole mpaka Mungu akupeleke hapo mbele. Kwa hivyo ningeomba hii watu yetu, hii kazi mnaona inaharibia huko Nairobi, nataka kuomba nyinyi muombee watu wetu kazi. Wale watu, hiyo MC alikuwa hapa Gen Z, wale watu wanafanya biashara huko River Road, huko Gikomba ni Gen Z. 75% ni Gen Z. Na hiyo biashara ya Nyamakima ya huko River Road iliharibiwa ni ya Gen Z. Na mimi najua watu wa Gen Z ni watu wale wazuri sana, na president amesema atawasikiza na amekubali kusikiza Gen Z. Lakini kuna watu wanataka kupitia hapo katikati. Mgomo wa kwanza ile ilifanywa na Gen Z haikuwa na ukora hata kidogo, na walikuwa wengi sana. Wakati watu wengine walikuja kuingia hapo, wanakuja kuiba nyumba ya watu na kuchoma. Kwa hivyo tunaomba Hawa watu wanaingia kushikana wale watu wa Gen Z wachungwe sana, na tunaomba serikali wakati wanaenda kutokea wajue kuna mikora ina take advantage na Gen Z, inaenda kuchoma nyumba ya watu, kuiba mali ya watu, na hawa watu wanaibiwa ni Gen Z wale wanatafuta kidogo kidogo, wana mtu anafungua kabuti kidogo yake, mwingine anafungua M-Pesa yake, ndio wanaibiwa. Kwa hivyo tukiomba hiyo watu, mimi kuangalia namna hii, ile vile tuliona siku hiyo, walianza kuiba saa 4 asubuhi, wakibeba mafriji, wanabeba nini. Hiyo sio maandamano, hiyo ni wizi. Kuna watu wameisha kabisa, wameisha kabisa na wameenda nyumbani. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu iangalie biashara ya wafanyi biashara. Ya mwisho nataka kumwambia nyinyi mko hapa, 75% or 80% ya ile biashara iko huko Nairobi ni ya watu yenu ya Mount Kenya. Wakati inachomwa, mjue hiyo biashara imechomwa ni watu ni ya mtu ya Mount Kenya. Na kuna watu wengine wanatake advantage, wanatoka huko Kibera, wanatoka huko, wanataka kuchoma hii biashara zenu. Kwa hivyo namuomba mchunge hii biashara zote ziko Nairobi, ni ile mali yenu, watu wamefanya na jasho, mtu endelea, mchunge, muangalie ni watu wenu wanaumia. Nikimalizia, Your Excellency, tunafurahi sana ile kazi mmefanyia nchi hii mkiwa na president wetu, tunaiona na hakuna sijaona, nimekaa miaka hii president wote wa Kenya hii, watu wako na roho mzuri kama wewe na president. Mnasema watu wakuje mkae chini muongee. Watu wengine hawasemagi namna hiyo, wanatumia kifua. Lakini wewe na president wetu His Excellency anasema tukae chini tuone tutapeleka nchi yetu mbele. Na hiyo pesa nalipa ndio inasomesha hii mtoto, inalete barabara na inalete kila kitu kila kingine. Wakati hiyo mgomo imeanza, mgomo ikija, mimi sitalipa mfanyikazi wangu, sitalipa stima, sitalipa rent, sitalipa tax. Na wale watu wangekuja kuinvest nchi yetu, wale wangekuja kuinvest hawata invest tena Kenya hii yetu. Kwa hivyo namuomba, Kenya tuko na tabu, tunaomba nyinyi mtusaidie, tusiete kufanya kama nchi jirani, nchi nyingine jirani vile inaendelea. Tuombee serikali yetu, tuombee nchi yetu, tunataka amani, amani, amani. Mtu akilala akiamuka, tuhubiri amani. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Huu kweli ni mzee ako na maneno mingi, najaribu kumgusagusa apunguze, lakini sawa, amemaliza. Sijamalizana na Nyeri, hata ingawa wengine wamechaguliwa kule Nairobi, bado damu yao ni Nyeri. Baba Mwangi huyu ni rafiki yangu, huyu, na tulianzia kamati pamoja. Na kama hujajua Baba Mwangi ako pale, leta neno saa hii utaribeini hapa. Karibu sana Mejja Donk, amechaguliwa kule Embakasi Kayole,